Niseme hivi, leo Rais Samia ameongea kauli nzuri sana Arusha, nzuri sana. Mheshimiwa Rais Samia anasema, amesema kauli nzuri sana, amewaambia CCM wapinzani sio maadui, na akaniambia Lema mwanangu, aliniambia mama, nataka kuja Tanzania. Kweli nilimwambia mama, nataka kuja Tanzania, ila walinifungulia kesi mimi, utafikiri mimi mwenyewe ndo mahakama. Ni kweli kesi zangu zikafutwa. Nataka nitumie fursa hii kumshukuru, lakini kutaka jambo moja la maana, afikirie Mheshimiwa Rais, afikirie jambo hili. Mimi ni kiongozi wa kisiasa, viongozi wangu ama mimi mwenyewe nimepata fursa ya kupigania haki yangu hata kupitia kwake mwenyewe. Wako maskini wengi ambao wako magereza, wanabambikiwa kesi, hawawezi kuwa na access ya kufikia wewe wala wazazi wao. Hawa wanahitaji katiba mpya na sheria bora. Kwa vile umegundua mimi nilikuwa nimeonewa na kesi zangu zikafutwa, na zikafutwa kwa sababu ya maridhiano na amri yako. Hawa wengine amri walioitaka ni katiba mpya, ili asiwepo mtu wa kuonewa kati yenu hapa. Kati yenu hapa kuna watu wanaweza wakawa na matatizo kama mimi, lakini hamna jina kama Lema na wala sio viongozi kama Lema. Mheshimiwa Rais, hao wanaweza wasiwajue hawa, ili wasaidie katiba mpya ambayo itampa mwananchi mamlaka, itatoa uhuru kwa mahakama, itawafanya polisi kuwa na nidhamu na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kuacha kubambikia watu kesi. Ombi langu ni hili, wakati namshukuru aliponiahidi kwamba nitarudi nyumbani, na mimi niseme nimerudi nyumbani, nimemkuta baba yangu na mama yangu kanipokea airport, amepiga makeup, nikafurahi sana, na mimi namshukuru na namkaribisha Arusha na